Bwana, hii sasa sio masihala, ni rasmi sasa msanii Harmonize aweze kufuta tattoo ambayo aliweza kuchora katika mguu wake wa kulia, tattoo ambayo alikuwa ikimuonesha aliyekuwa mpenzi wake, si mwingine namzungumzia Kajala Frida Kajala Masanja akiwa na mtoto wake Paula, na ni moja kati ya tattoo ambayo Harmonize aliichora kwa mapenzi, kwa sababu alikuwa anampenda sana Kajala na kila mtu anafahamu vile ambavyo Harmonize alijitoa kwa Kajala, si tu kuchora tattoo, lakini pia kufanya mengi makubwa ikiwemo mazawadi, maupendo. Tuliweza kuona kwa sababu mapenzi yao yalikuwa yako wazi mitandaoni na kila sehemu ambapo walipokuwa wako pamoja. Na Harmonize bwana, mara baada ya kutokea kuparangana yeye na Kajala kiasi ambacho kuweza sasa hivi hawako pamoja tena, na Harmonize anasema yeye yuko single na anaenjoy kuwa single na hahitaji mahusiano kwa sasa. So kupitia swala hilo pia Harmonize ameweza kufika mbali zaidi na kuifuta ile tattoo ambayo ameichora ambayo ikimuonyesha Kajala akiwa yuko na mtoto wake Paula na vitu kama hivyo. And of course siku ya juzi Harmonize alikuwa na show huko Kilimanjaro Moshi, na katika moja kati ya sehemu za show zake aliweza kufanya design kama ya freestyle fulani hivi na kutupa kijembe kwamba akimwambia Paula kwamba aisee, mimi nilimpenda sana mama yako, yani nilimpenda vibaya mno, lakini kwa kile ambacho amenifanyia sina budi kuwa single na siyataki tena mapenzi, kwa maana nayachukia sana mapenzi. So ni moja kati ya sehemu ambazo aliimba Harmonize kwa hisia na vitu kama hivyo. Da, ilitia huzuni kimtindo, lakini ndio maisha na ndio kubwa na ndio maisha ya ustaa na umaarufu, so hakuna budi kuweza kukubaliana nayo. Lakini amefanya maamuzi magumu mara baada ya kufuta hiyo tattoo ambayo ilikuwa ikimuonesha Kajala akiwa na mtoto wake Paula na kubadilisha kabisa umbo la muonekano wa tattoo hiyo, na inaonekana kama vile kama mchoro fulani hivi wa duara ama dunia fulani, kwa sababu wale walikuwa wanaonekana wamechorwa vichwa vyao na taswira yao inavyoonekana kabisa ni Kajala pamoja na Paula. Lakini hivi sasa Harmonize ameweza kufuta uteja na kusema kwamba hahitaji tena matattoo na hayo na vitu kama hizo. Sasa sijui akija kupenda tena atachora mtu mwingine tattoo na atakuwa na wangapi na atawachora wangapi katika mwili wako ama mwili wake. So drop your comment kupitia comment section, alafu niambie ni nini ama ni yapi mawazo yako kuhusiana na hiki ambacho nimeweza kukusogezea. Je, wewe unaweza kumchora mpenzi wako tattoo? Niambie kwenye comment section. Na kwa hili jambo ambalo amelifanya Harmonize kwa kuweza kumchora Kajala alafu baadaye wamegombana na mfuta anaweka mchoro wa aina nyingine, da, na unaionaje hii? Drop your comment pia nione maoni yako kwenye uwanja wa comment, alafu tutakuwa tumeenda sawa kabisa. Lakini kwa wewe bado hujasubscribe, basi hujachelewa, wakati wako ni sasa. Bonyeza subscribe hapo chini katika hayo maandishi ambayo yameandikwa subscribe, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata habari, matukio na yaliyokuwa mengi kuhusiana na mastaa ndani na nje ya Bongo Tanzania. Asante sana, hii ni Bongo Trend TV. Asante sana kwa kuendelea kusikiliza. Tukutane tena muda na wakati mwingine.